Waliposema kuwa umoja ni nguvu, haukuwa mzaha, mikono yao midogo ikikusanyika hapa katika mto Akwichatis kutafuta maji ya kukata kiu. Wanafunzi hao kutoka shule ya msingi ya Lotita ni wachache tangu kuanza kwa muhula wa kwanza wa mwaka huu, kiangazi kikiwa kimewaathiri zaidi.
Tunatembea karibu kilomita 4 hivi ama 5 hivi ndio tupate maji. Pia nasi walimu inabidi sisi tutembee kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo tunapoteza wakati nyingi ya kufunza.
Ukame ukiwa umeathiri sehemu nyingi humu nchini na sasa kuathiri vikubwa masomo katika shule 10 kutoka Tiaty na nyingine 19 kutoka shule za chekechea. Shule kama vile Nathan, Toplen, Riongo, Naudo, Akwichatis, Chelsakam, Lonyangapuo na Koko na hata Lotita. Madarasa yakisalia mahame baada ya wanafunzi kuhama na wazazi wao kutafutia mifugo chakula.
Kwa hivyo ikiwa tutapata usaidizi wa maji, wanafunzi wengi wako na ile hamu ya kusoma, lakini kwa sababu ya shida nyingi hawatafika shule.
Katika kijiji cha Chesakam eneo la Tiaty, kina mama wakongwe wanasubiri vijana kuchimba maji ili nao pia wapate ya kunywa, hata yakiwa hudhurungi au rangi ya kijani, almuradi tu ni maji, wakisemekana kuchemsha tunda la mwituni linalofahamika kama sarich kwa masaa 12 ili kutoa sumu yake ili wapate chakula.
Na hii chakula tunakula kwa shida, hakuna chakula ingine.
Kuliko kila mwaka kila mwaka tunalia njaa. Wakuje wafunge coach kama Lorwatum pale, coach kama wapi, ndio tufanye irrigation. Tufanye irrigation kuliko kila mwaka tunalia, kila mwaka tunalia.
Serikali imekiri kuwa mvua iliyonyesha kwa miaka miwili iliyopita haikutosha, hivyo basi hali ya kiangazi itakuwa mbaya zaidi ikilinganishwa na miaka iliyopita, ikitenga shilingi bilioni 21.2 kukabiliana na ukame kwa miradi ya misaada ya vyakula pamoja na ujenzi wa mabwawa ya maji. Ahadi za serikali zikibaki ahadi tu kwa wananchi hawa wanaotaka kutosahulika.
This has caused insecurity because there is a scramble for these water points, there is a scramble for grass, there is a scramble for this resource.
Maeneo yaliyoathirika sehemu hii ni kama vile Baringo Kaskazini, Barwessa, Baringo Kusini na Mogotio. Vilevile sehemu za pwani na kaskazini magharibi mwa Kenya zikiwa pia orodhani. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.